Yake.
Mm.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama.
Mm. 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 Mm.
Nao hao walioisujudia sanamu yake, hao wawili wakatupwa wakiwa hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Mm. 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 Mm.
Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao.
Mm. Mm. Na ndege wote wakashiba kwa nyama. Matthew 24:28 inasema kwa kuwa popote ulipo msoka ndipo watakapokusanyika tai. Haleluya.
Amina.
Maanake hayo mambo yalishatimia. Revelation 20 number 1 inasemaje?
Anasema hivi, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni akiwa na ufunguo wa kuzimu na minyororo mikubwa mkononi mwake, na akalishika lile joka,
Eh. Eh. Yeah. Eh. Eh. Akalishika lile choka.
yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani.
Eh. Eh. Number 6.
Verse 6 akasema, anasema huo ndio ufufuo wa kwanza.
Eh.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, juu ya
Eh. Heri na mtakatifu aliye katika aliye na
aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
ya.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
Anasema juu ya hayo mauti ya pili haina nini? Haina nguvu.
bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Ya. Mm. Mm. Ya mauti ya kwanza amezungumza mauti ya pili haina nguvu kwa wale ambao wako ndani ya Kristo, kitu kama hicho.
Kwa wale ambao wamenini mauti ya kwanza, nasema huo ndio ufufuo wa kwanza.
Wale ambao wa ufufuo wa kwanza
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Ya.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu.
Ufufuo wa kwanza maanake maandiko yanasema katika Yohana kwamba waaminio wamepita kutoka mautini wameingia uzimani. Maanake umefufuliwa kutoka mautini. Wewe ulikuwa muwafu, ulikuwa mfu, umefufuliwa, umetoka mautini, umeingia uzimani. Mtu yeyote ambaye ameokoka, amemwamini Kristo, mauti ya pili ni lile siwa la moto. Wakati wewe umeokoka, maanake umefuka, umeshinda mauti ya kwanza. Mauti ya pili hayatakuwa na nguvu, ambayo ndio siwa la moto wa milele. Mtu ambaye ameshindwa mauti ya kwanza, maanake hachaamini yeye amekufa, hata yale ya pili hata yashinda, maanake ataingia katika mauti ya pili. Lakini ukishinda mauti ya kwanza, maanake kwamba ulikuwa hujaokoka, maanake ulikuwa mfu, ulikuwa umekufa mautini, ulipoamini ukafufuliwa. So ulipofufuliwa ukaingishwa katika, yani ukatolewa mautini. Sasa mauti ya pili ya kisha, maanake baada wewe kutondoka katika mwili huu, mauti ya pili maanake hakuna hukumu juu yako. Paulo anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Maanake wamefuka toka mautini, wametoka katika hukumu ya kifo, wameingia katika uzima. So mauti ya pili hayana nguvu kwa muamini. Haleluya.
Amina.
Hayana nguvu kwa muamini. Ukisoma unaweza andika John chapter 5:24 utaikuta hapo hivyo. Maanake mauti ya kwanza ni kwamba hujaamini. Mauti ya kwanza maanake hujaamini. Nataka tusimame kwa ajili ya muda, tusimame tutamatishie pale kwa ajili ya muda.